Amani ya Rahmani, kudra zake Manani, ulinzi wake Kahari, unawiri Mina. Na wewe ambaye kwa sasa watuangalia, moja kati ya jambo zuri ni siku ya mwezi 8, Tarwiya, yaumu Tarwiya, ambapo mahujaji wote huanza ibada ya hija kwa kupiga kambi hapa. Hapa ni sehemu ambayo hukumbukwa kwa matendo aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nasi tuko hapa na ihramu zetu tukitegemea kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni shura maalum ya viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu kutoka Zanzibar, Tanzania. Viongozi hawa basi tunakutana hapa kujadili yapi yatafanikisha kuweza kutekeleza ibada ya hija kwa ukamilifu.
Naam, moja kwa moja tuende kwa Sheikh. Sheikh, unatuambiaje kuhusu habari ya kufika hapa Mina na nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya alipokuwa katika viwanja hivi? Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba'd. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kufika katika sehemu hizi za Mina, sehemu ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mafundisho yenu ya hija.
Sallallahu alaihi wasallam.
Katika mafundisho ya hija ni kwamba yaumu tarwiya mwezi 8 kufika hapa kwa kufanya adhkar mbalimbali na kufanya ibada mbalimbali ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifundisha. Miongoni mwazo ni kukasir sala katika dhuhri usali raka 2 na asr raka 2, maghrib 3 na isha 4. Hapa tutakaa mpaka kesho alfajr kwa ajili ya kusali alfajr. Baada hapo tutaelekea katika viwanja vya Arafa. Niwahusie nafsi yangu na mahujaji wote, sehemu hizi ni sehemu takatifu, sehemu ambazo Mwenyezi Mungu kazitukuza. Waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, yote mwenye kutukuza yale aliyotukuza Allah, hakika huo ndio ucha Mungu. Tuzitukuze sehemu hizi ili tuweze kupata ucha Mungu na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Barakallahu fik. Inshallah jazakumullah khair. Alhabib, tuambie, hamna neno. Tunataka tusikilize kidogo, tustafidi kutoka kwako kuhusu habari nzima hii ya kesho kujiandaa kwenda katika viwanja vya Arafa. Ikiwa mtu mgonjwa hakufikishwa kwenye viwanja vile, inakuwaje mtu huyo?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwanza tuna furaha kubwa kwa neema hii ya Allah tabaraka wa taala kutuwezesha kuwa miongoni mwa mahujaji wa mwaka huu, na vile vile Allah kutuwezesha na kutupa afya mpaka leo tumehirimia hija, na kesho insha Allah taala tunatarajia kuelekea katika viwanja vya Arafa, tukijua kwamba Arafa ndiyo nguzo kubwa kabisa ya hija, na kama haji atakosa kusimama katika viwanja vya Arafa, basi hija yake itakuwa imefilisika. Kwa hivyo tunawashukuru viongozi wanatuchunga vizuri na kutuelekeza. Kwa hivyo tunatarajia kila haji aliyehirimia kwa ibada hii tukufu atakuwepo katika viwanja vile, na aliyekuwa mgonjwa basi kwanza tunamwomba Allah amwafu, lakini ikitokezea katika hali ambayo hawezi kukaa pale na kuhudhuria, basi wale wasimamizi wa mambo haya wanakuwa wanampitisha angalau apite pale katika viwanja, na hiyo itakuwa ndio kisimamo chake.
Kukamilika kwa hija yake.
Tunamwomba Allah atukubalie ibada yetu.
Barakallahu fik. Allah tulipe kila la khair inshallah na ujira. Na kuna lolote Sheikh Khalifa, huyu ni kiongozi wa taasisi ya Arafat, kuna lolote la kuongezea katika haya?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wallahi tuko kwenye furaha kubwa sana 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 sana, na tuna neema moja kubwa sana tumeipata katika mwaka huu, neema ambayo tumepata udugu wa damu katika taasisi tatu: taasisi ya Zanzibar Haji, taasisi ya Al-Haramain pamoja na taasisi ya Arafat Haji. Taasisi hizi tatu zimepata udugu tangu nyumbani, lakini na hapa umekuja kushamiri zaidi. Allah katuafikisha, tumekaa hema moja, wanawake wote upande mmoja na wanaume upande mmoja, na huduma zote na hidma zote za kila kitu zinakwenda kwenye hali moja, yani tumekuwa familia moja. Kwa hiyo katika furaha moja, viongozi wa taasisi hizi tatu ni kuweza kutengeneza mioyo ya mahujaji hawa, kuwakutanisha kuwa pamoja, kuishi kama familia moja katika huduma na shughuli zote za chakula na kiibada kiujumla.
Kuanzia hapa tulipo Mina na kesho insha Allah tunapotarajia kwenda Arafa, basi vile vile Allah kwa taufiki yake katujalia tumekuwa tuko pamoja, na inshallah tutakuwa pamoja na Allah inshallah akatukutanishe peponi pamoja inshallah. Kwa hiyo furaha yangu kubwa ni kuwa sisi taasisi tatu tumeshikana, tuko pamoja na Allah inshallah azijalie hija za tuliowaleta ziwe hija makbuli insha Allah.
Amin. Lengo ni kukubaliwa kwa ibada, lengo wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na lengo ni moja tu, Mwenyezi Mungu atufanikishe biidhnillah. Haya, kuna kiongozi wetu hapa mwingine ana haya ya kusema. Naam, karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Alhamdulillah rabbil alamin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Leo viongozi wote tumeshirikiana kwa pamoja, alhamdulillah, tuko pamoja kwenye hema moja hapo na tunapeana mawazo la kufanya hivi la kufanya hivi. Basi tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na atukubalie hija zetu watu wote, basi atusamehe madhambi yetu na tukutanishe yaumul kiyama ukiwa tumeshika vidole pamoja pamoja tunaingia pepo.
Amin. Barakallah. Amin inshallah. Sheikh Juma Mmanga.
Haya ni hayo ambayo umeyasikia, machache kati ya mengi ambayo tunatarajia kukuletea moja kwa moja hapa Mina, Arafa, Muzdalifa na hatimaye Jamarati na kukamilika kwa ibada ya hija kwa kufanya tawaful ifadha. Miongoni mwa mambo ambayo nakuhusia wewe mtazamaji, tenga, changa fedha zako ili uweze kuja kutekeleza ibada hii ya hija ukiwa na afya njema kabla hujafikiwa na maradhi ama na kufikiwa na umauti. Naitwa Maalim Juma Mmanga kwa niaba yako kutoka Mina, Maka nchini Saudi Arabia.